Hiyo ni damu ya Yesu ambayo imetolewa na Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Hakuna faida nyingine Mungu anayoipata kwenye hiyo damu ya Yesu isipokuwa kwako wewe kuokoka. Haleluya, haleluya. Alafu inaitwa damu inayonena nini? Inayonena mema. Maanake wakati ukiwa kwenye dhiki, ukiwa kwenye mashida, ukiwa kwenye mahangaiko, damu ya Yesu pekee ndio inayoweza kukuondolea hayo mahangaiko na mateso na ikanena mema. Halo, halo, nisomee Mwanzo 17 mstari ule wa pili.
Tasoma.
Mwanzo 17, ndio.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Mstari wa pili peke yake. Unaona hizo ajenda za kimungu. Kwa nini Mungu amwamini Ibrahim? Kwa sababu ndani yake alikuwa na mtu mkamilifu, mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, anayetafuta uso wa Mungu. Mimi ajenda yangu kwenye hiyo mstari wa pili ni ile ya kwamba Mungu alipokuja kwa Ibrahim anamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, agano langu ni hili. Agano la aina gani? Sio la kwenda kuwa houseboy, sio la kuwa mtu wa kawaida. Anasema nitazidisha sana. Akaona labda sana hii huyu Ibrahim hataelewa, akaongeza na sana nyingine, nitakuzidisha sana sana sana. Haleluya! Kwa nini nakimbia sasa? Kwa nini agano? Sababu ya kwanza, kwa nini tunataka kuweka agano? Kwa nini mimi niweke agano la nini? Baba yangu ana kila kitu, mama yangu ana kila kitu, agano la nini? Nikitaka chapati nakula mimi, nikitaka chips usiniambie mimi. Nina shamba kubwa nitaka kulima. Nina maziwa nyumbani, ng'ombe wa kutosha. Mimi agano na nini? Agano na nini? Kumbuka ule tajiri tulioambiwa alikuwa na milioni 36 za kununua nini? Malighafi. Asubuhi alitafuta na kutafuta na kutafuta tena mpaka unatafuta tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Agano ni muhimu. Wewe una wazazi wawili, weka basi, una ajenda zako, weka agano la kumwambia Mungu, wazazi wangu waone vitukuu, waone vitukuu. Hakuna raha kubwa kama mwanadamu kuwa na wazazi wake wote mpaka na vitukuu vikawepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaposikia watu wana shida mbalimbali, jiwekee agano na Mungu, mwambie Mungu, mimi nafanya hivi, agano langu ni hili, ninaomba nisije nikahesabika kwenye shida namna hiyo. Mimi nilichelewa kusoma kwa sababu nilikuwa chokora kwa miaka 4, a street children kwa miaka 4. Mama mmoja akaniangalia akaniambia, dada, nakuonea huruma kweli rafiki yangu, utamaliza shule alafu utakuwa ushazeeka, alafu utakuwa na mtoto ambaye atakuja kukuita babu. Yaani unaenda kumtembelea mtoto shule alafu watu wanasema, hongera kuna babu mzuri, kumbe ni mwanao. Nilipoikamata ile statement nikamwambia Mungu, naomba sana. Ehe, wakati nikiwa chuo kikuu tu nipe mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. It is an agenda ya kumuomba Mungu mambo kama haya. Na nikazungumza naye yale niliyozungumza naye na akayaona kama yana thamani. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama unaomba chochote, weka agano na Mungu. Lakini nataka niombe vijana mjifunze kuweka agano la kuwaombea wazazi. Mwambie Mungu, nipe baba yangu, nipe na mama yangu niwe namuona. Wakati umenibariki naruka na ndege juu, nasafiri kila nchi, labda kila mkoa na ndege. Lakini siku moja nirudi nyumbani niseme, baba, unaendeleaje? Nisikie sauti ya kizee ikinguruma. Nimsikie mama ananiita ananiambia, oh, Justine umerudi mwanangu. Aguse hata masikio yangu kwa sababu mtoto hakui kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, uweke hilo agano. Mimi sikupata nafasi ya kumuona baba yangu. Baba yangu mimi aliondoka mama yangu akiwa mjamzito miezi 8. Lakini ilinisumbua sana. Kuna wakati mwingine nilikuwa kwenye nafanya kazi kwa watu kama houseboy. Naona wale watoto baba yao wanavyowaita, Dani, njoo mwanangu.
Anakaa naye saa nyingine baba amerudi kazini, anavua, anavaa na kibukta, wanapiga mpira na mtoto vuu, mtoto naye anamrudishia, baba anapiga. I said, Mungu wangu, kwa nini ulimuondoa babangu? Uchungu unajaa, nakimbilia ndani, nalia, nalia, nasema Mungu, kwa nini? Wewe unasimama mbele ya mama yako unamwambia mama, utaniambia nini? Unasimama mbele ya baba yako unamwambia baba yako atakufanyia nini? Halo, kama umewahi kusimama namna hiyo, omba toba, kwa sababu laana yake inakaa duniani na inakaa mbinguni. Na kuna umuhimu mkubwa sana kuombea wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hasa hawa vijana hawa baba hawa nao wanaojifanya wameanza kukua hawa. Unaona tabia zimebadilika, unaambiwa na baba yako na kuona umebadilika, unamwambia ah. Anakuambia mwanangu, sikuelewi njia zako. We, jichonge mapema. Jichonge mapema, hautaweza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata baba akizungumza kiasi gani, wewe hata kama ni uongo mwambie dadi, nimekosea. Haleluya. Haleluya. Hata mama akikusema namna gani, kimya. Wamama wasichana, sio wamama hawa, naamini wengine wamekoma. Wasichana mlioko kwenye ndoa changa, heshimu mama mkwe, heshimu baba mkwe, zuia kinywa chako. Neno ila kusema huyu mama namshangaa, sio anataka mwanae ndo amuoe, ni laana unajinunulia. Kinga kinywa chako. Na hata kama unajua una hasira kiasi gani, weka agano na Mungu, yeyusha hii hasira kifuani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini tunaweka agano? Ili Mungu atusaidie kutukumbuka na kutuona katika mazingira yote. Yaani agano linamfanya Mungu anakukumbuka na anakuona katika mazingira yote yote yale. Yule baba anazama kwenye maji, anasema sifi, sifi, mimi sio mauti, sio. Unafikiri Mungu alimuona yeye? Aliona agano la Yesu ya kwamba kila atakayemtumaini Yesu hatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katikati ya ajali ya gari imepasuka pasuka, unatoka mzima mpaka watu wanashangaa. Yupo kijana mmoja ni engineer, yuko Dar es Salaam pale, lakini wakati anasoma akamwambia Mungu, naomba nikimaliza shule sehemu ya mapato yangu ya elimu yangu itaenda kutumika kuwa mwinjilisti. Kwa hiyo anazungukaga kwa kuhubiri injili. Akawa anaenda Tanga. Sasa mimi sijawahi kufika Tanga, lakini shuhuda yake anasema kabla ufike Tanga kuna sehemu fulani pana kona moja kali sana. Akawa yeye anachanja mbuga vibaya mno, kuja kutamaki kona na kushika breki hawezi. Ile gari ilipiga ile kona ikazunguka kama mara 7. Akatoka humo akiwa mzima kabisa, alafu katokea kibabu kimevaa kibarakashee, akamsema, "He, umepona mwanangu? Huyo Mungu wako usimwache." Agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati Mungu ametubariki tukawa na kagari ka kwanza kale. Tunakuja Arusha huku usiku wa manane. Nikamwambia Mungu, naomba hiki kigari chenyewe hichi. Nimekiombea hivyo mpaka umenipa Mungu wangu. Naomba kisije kikapata shida. Tukaja na mke wangu ule, tukafika Monduli saa 8 usiku. Kabla tufike Monduli, tumefika pale Nanga, sio anaita Nanga pale. Nanja. Nikasikia ndani kuimba. Nikaanza kumwimbia Mungu sifa, nikamwimbia sifa. Alafu wakati naendelea kuimba, Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie mke wako kwamba usingizi umeshakuwa mzito kwako. Kwa nikamwambia mama mchungaji. Na Roho Mtakatifu aliniambia usipakie mtu kwenye hii gari. Aliniambia kabisa, aliniambia mimi na Yesu tuko hapa nyuma, nyinyi endeleeni, tunawatazama. Na kwa maana hiyo tulipigwa mikono sana na abiria njiani pamoja na watu wengine wanaomba lift, hatukutoa kwa sababu tulikuwa na maelekezo. Tukajua tusije tukavunja agano na Mungu. Kwa hiyo saa 8 usiku nimemaliza kuimba, nikashangaa tu nimepress kioo kikapanda, kwa sababu nimeshusha vioo vyote. Kwani hata dakika 2 ziliisha, nikalala kweli, na mimi ndo nilikuwa naendesha. Kwa hiyo mama naye akapitiwa na usingizi, akasikia mti wa kwanza bu, mimi hata sikusikia. Wa pili ndo nasikia bu, gari ishakata miti miwili vidogodogo. Kuja kutahamaki hivi naona msitu mkubwa, nishaacha barabara, alafu ni usiku wa manane na ni pale jeshini kuna kimteremko fulani hivi.
Niligusa tu gari ikarudi barabarani, alafu ikaenda tena saidi ya pili ikakaa hivi kama inataka kudondoka. Gari liliponyamaza nikazima hapo hapo. Nikamuuliza mama, upo? Wale wako kwenye ndoa wanajua. Haleluya. Nikamwambia mama, upo? Akaniambia nipo. Uko sawa? Niko sawa. Nikajaribu kuweka handbrake, alafu nikashuka, gari imekaa hivi. Ile tumeshuka tunaangalia gari tunaona ni nzima. Wala mbele ile miti miwili imekatwa, lakini hatuoni kwenye ile bumper mbele kama kuna kitu kimeharibika. Gari ni nzima. Nikarudi barabarani. Wakati nimerudi tukaona fuso inashuka kwenye kile kimlima. Wakatupiga taa mara ya kwanza, pa! Wakazima, wakapiga taa mara ya pili, afu wakasimama karibu na sisi. Wakasema poleni sana bwana. Nimepata changamoto. Dereva akamwambia kuna konda, hebu toa ile kamba na ile chuma, funga gari. Wakavuta gari ikaja barabarani. Nikapiga starter, ngoma inawaka. Nikajaribu kupress mafuta, hakuna shishi. Nikakagua kwenye tairi nzima, nikatoa 10,000, nikamwambia dereva asante sana. Tukachanja mbuga mpaka mara hapo sikupata tena usingizi. Sema agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaweka agano ili Mungu atukumbuke na kutuona katika mazingira yote. Wamama, unajua sasa hivi vijana na msongo wa mawazo. Unaweza ukamzungumzisha. Nilikuwa sehemu moja na dada moja kidogo kule Dodoma, akasema alikuwa na mdogo wake ana msongo wa mawazo. Yeye amekaa hivyo, dada ameokoka, amekaa tu hivyo. Kitu kikamwambia geuka haraka. Kugeuka na kuta mdogo wake ameinua shoka anataka kumpiga. Dada yule alijirusha ndi akakimbia na tumbo. Watu wakaja wakamkamata yule mdogo wake. Agano nitakukumbuka wakati wewe huoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sababu nyingine za haraka haraka, sasa maandiko utaenda kutafuta mwenyewe. Agano huinua vizazi hata vizazi. Zaburi 132 mstari wa 12. Vizazi hata vizazi. Agano, ukiweka agano na Mungu hautasahaulika wewe na watoto wako na wajukuu na vitukuu. Agano hilo moja tu. Hilo moja tu. Ndio maana Paulo anasema kwa sababu na mimi ni Mwisraeli, Muibrania, lakini uzao wa Ibrahim. Unaona hiyo? Agano la Ibrahim na Mungu mpaka Paulo analikumbuka. Mpaka mimi mwenyewe ninapoomba na wewe unapoomba unasema Mungu wangu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Meshaki, Mungu wa... Ni agano. Pigie Yesu makofi. Agano ukomesha uovu. Zaburi ya 74:20. Giza, ukatili. Unaona eh? Zaburi 132 mstari wa 12. Agano ukomesha uovu, Zaburi ya 74:20. Giza likiwepo kubwa, kila aina ya ukatili unaofanyiwa hautaisha kwa kuomba tu. Weka na agano na Mungu. Mwambie Mungu ukimfanya. Ngoja niwatanie marafiki zetu wageni hawa wa Kuria. Pale Dodoma mnanisupport sana. Wako marafiki zangu wa Kuria wale, nafanya nao biashara vizuri sana Dodoma. Weka agano na Mungu. Unajua mama, sijui kama na yeye ni Mkuria. Najua wanawake wa Kikuria kwa utamaduni labda si wa zamani, ilikuwa kwamba ili mume wako aonekane anakupenda si lazima akupige kidogo. Sasa wewe unasema mimi sio wa kale, nimekuwa kiumbe. Sasa sio mume huyu, wale wake wa wadogo zake huyo ambao hajaokoka, wake wa kaka zake wanapopigwa, maanake ni giza, wanafanyiwa ukatili. Wewe unaweka agano, unamwambia Mungu, ninaomba nikienda kwa mashemeji zangu isitokee hali kama hii. Naomba Mungu nisaidie kwa agano langu hili, mimi na wewe. Mimi nitakufanyia hili, wewe unifanyie hili. Hata wale watu mnaokaa kwa mashemeji, unakaa kwa shemeji yako wa kiume na dada yako ndo ameolewa, weka agano. Kama unasoma mwambie Mungu, naomba nikufanyie jambo hili, shemeji yangu siku asije akamfukuza dada. Kwa sababu can you imagine huko huko ndani, alafu ghafla tu pa unasikia dada yako analia, anatoka na mabegi, anaambiwa toka toka toka. Wewe sasa unafanyaje? Utamwita tena shemeji na dada yako wameondoka? Kuna shule tena hapo? Weka agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ukiwa umeokoka, kama shemeji hajaokoka, uwe na uhakika shetani anaweza kumpiga shemeji kwa sababu anakutafuta wewe. Unawatamia damuni mwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo Zaburi ya 74:20 nazungumza juu ya habari ya agano linaondoa giza, linaondoa na ukatili. Alafu jambo la nne, kwa nini tuweke agano? Ni kwa sababu ukiweka agano, Mungu anachukua udhaifu wako, anakupa nguvu zake. Yaani ukiweka agano, agano lina kawaida ya kusema Mungu, mimi ni dhaifu, kwa peke yangu siwezi, nenda wewe. Alafu yeye anatangulia anakupa wewe nguvu. Hivi unanielewa vizuri? Wakati nikiwa mdogo sana kule kijijini kwetu, tulikuwa na tabia ya kupimana nguvu watoto wa kiume. Kwa hiyo mnapoenda kutembea kuchota maji, mkikutana unaambia unaniweza, alafu wale wakubwa wakubwa wale wanasema ehe, kama mna nani haya, nachora mstari huu, anajifanya najua aanze, unagusa, ukigusa una sasa yuko bwana mmoja alikuwa ananioneaga. Yaani nikimuona, alafu nilikuwa na rafiki yangu mmoja mkubwa mkubwa, nikimuona tu yeye anasema ehe, mstari huu hapo tuone leo. Bwana alikuwa anachezea. Siku moja bwana nikasema tu Mungu nisaidie. Kwanza siku hiyo ilikuwa ni siku ya sikukuu, mama akanituma dukani, lakini kabla anitume alikuwa amechinja kondoo. Akatukanywa supu ya kondoo. Ndani yangu nikasema hii supu ya kondoo, yaani huyu jamaa leo atanielewa. Nimekunywa supu asubuhi. Kwa hiyo tukachorewa mstari na kaka pale akaniambia njoo, njoo. Yaani mimi hata sikusema njoo. Hata ile ngumi ilikotoka sijui. Ilitoka ngumi moja takatifu. Yule jamaa alilala chini, alafu na mimi nikakimbia mpaka nyumbani. Sikuangalia. Nikaja kukuta amevimba uvimbe mkubwa sana. Unapoweka agano na Mungu, anaondoa udhaifu wako, anakupa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la karibu na mwisho, napunguza mambo mengi. Agano litawapiga adui zako lenyewe, yani lenyewe linapiga tu. Wewe umekaa unakunywa zako soda, anakuja mtu akufanyia kitu kibaya, yani yeye anashambulia wala wewe hujui. Ni agano lile lina operate. Mtu amekusudia mabaya aje kwako akufanyia ubaya, unashangaa ndio amepata ule ubaya. Zaburi ya 60 na ngapi? Zaburi ile ya Zaburi, okay, kwenye ile ya 4 unaweza kusoma Mambo ya Nyakati wa Pili 15 5 mpaka 6 mpaka 12 na 15, utaona kile Mungu amefanya. Hili agano ya kwamba linapiga maadui lenyewe tu ni jeshi. Iko kwenye Zaburi ya 66 mstari wa 3. Nisaidie kusoma hiyo Boaz ili watu waone ya kwamba kumbe agano sio kitu cha kawaida, ni vita. Yaani ni mtu unamsimamisha, ni Roho Mtakatifu unamsimamisha, ni malaika Mikaeli unamsimamisha asimamie hilo agano. Wakati watu wanainuka waje kugusa, wanakutana na yeye mwenyewe malaika, wanapigwa. Wakati tumefungua kanisa pale Dodoma, mama mmoja mtu mzima sana, Zaburi ya 66, wakati Boaz anatafuta mstari wa 3. Wakati ule mama mtu mzima sana, Mungu akaniambia huyu mama ndio anayezuia ibada zisiwepo hapa kwenye hili eneo. Nikaomba maombi fulani, nikaweka na Mungu na agano. Wakati nimeweka agano, Mungu akaniambia weka na sadaka. Nikaweka sadaka mara kwanza, akaniambia bado. Nikaweka ya pili, akaniambia bado. Nikasema hii hata akisema tena bado itabidi nigairi. Nilipoweka akasema yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake yule mama akanisalimia shikamoo, mtu mzima akanisalimia shikamoo. Nikajua ehe, hii kaweka muhuri ya kwamba ameshakuwa mdogo. Pigie Yesu makofi. Nisomee Zaburi hiyo ya 66.
Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako. Adui zako watakuja kukunyenyekea mbele zako.
Adui zako watakuja kujinyenyekeza wenyewe, sio wewe. Bwana kwenye mpaka, kimya kwenye maagano. Unamwambia Mungu, kama kweli huyu ndugu ananidhulumu ile eneo, na ijulikane sasa, na ijulikane sasa. Wanaomsikiliza mchungaji Ananja wanajua. Kuna ushuhuda wake mmoja anasemaje? Anasema alikuwa anataka kununua kiwanja mahali, eh? Halafu watu wakasema huyu jirani yake ndio mchawi, watu wanakimbia wote, wote wanamkimbia huyo jirani. Wanamkimbia yeye, akasema sikimbii mwanangu huyu. Akaamka usiku akachukua jogoo akamnyoa, akiwa jogoo mzima akamnyoa manyoya yote. Alafu akaenda kumfunga mle shambani ya yule watu wanaosema mchawi. Akasema sasa tuone huyu mchawi alafu tuone na sisi tunamtegemea Mungu. Yule babu amekuja amekuta jogoo mzima amenyonyolewa na anapiga koko. Babu mwenyewe akasema nauza, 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 naondoka, kauza kaondoka. Hatugombani agano. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana alishasumbuka kwa ajili yetu. Sisi ya nini kusumbuka sisi? Nikukumbusha, ndio maana maandiko yanasema nikumbusheni. Maandiko yanasema nini? Nikumbusheni. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, yule ni baba yako, zungumza naye chochote. Mungu ni baba yako, weka naye ajenda yote. Ya mwisho, agano hukomesha mateso yanayojirudia rudia. Kila teso linalorudia nyumbani kwenu, msiba unapatikana kila mwezi wa 12, hilo ni teso linalojirudia. Sijui kila mwezi wa mwisho wa mwezi mke wako anagombana na wewe, hilo ni teso linalojirudia. Kila mara mabenki yanakusumbua, kila ukikopa unashindwa kulipa, hilo ni teso linalojirudia. Agano peke yake ndilo litakalosema na kunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mama unapata shida kwenye tumbo lako la uzazi katika hali ya kibiolojia na imekusumbua muda mrefu mpaka unakosa utulivu, agano. Kule Dodoma tulimwombea dada mmoja, alikuwa na shida ya tumbo la uzazi kibiolojia, hata anatetemeka mpaka anakosa nguvu kabisa. Tukaomba naye, akaniambia, mchungaji, mimi nimesikia tu ndani yangu niwe nafanya usafi hapa kanisani. Alipoanza kufanya usafi mpaka anapozungumza na wewe, wala asumbuki tena. Agano, agano. Yale yanayokutesa yawekee maagano na Mungu. Mwambie teso langu limetosha Bwana, agano hili nisivuke na haya mateso tena mwaka 2024. Niwe mpya ndani ya Kristo katika jina la Yesu. Simama tumshukuru Mungu wetu. Shata bakaya kando robosika. Mimi sijui ndani yako nataka kuweka agano na Mungu la namna gani. Sheka tabayando robosika. Rika mando robo shanda riko raba. Hebu inua mikono yako. Inua mikono yako. Sema, ee Mungu Baba, funika tu macho yako. Sema, Bwana Yesu, nimesimama, nimesikia neno lako, na neno lako ni kweli, ni ndio, ni asante. Ee Bwana Yesu, ninaomba mchana wa leo kwa neno hili na kwa shuhuda hizi nimeamini, nami ninajua ya kwamba uko tayari kupokea agano langu. Ee Bwana Yesu, ninajitenga na kila hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa amenihukumu katika jina la Yesu. Maisha yangu ninayakomboa damuni mwako. Tangu sasa ninakataa maagano yote ya kuzimu dhidi ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kila roho ya kurithi ya uharibifu ndani yangu kwa damu ya Yesu ninaifuta na kuiharibu katika jina la Yesu. Agano la damu ya Yesu litende kazi ndani yangu. Ee Bwana Yesu, tumbo langu linalosumbua, damu ya Yesu inene mema, inene mema tangu sasa, tangu sasa. Hebu ingia ndani ya Mungu, ongea naye, sijui ni kitu gani. Inawezekana ni kwenye ndoa, inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana ni kwenye kilimo. Jitakase, jisafishe, jitakase, jisafishe. Rando raba karabo rikabasaga. Wala usiseme tena ya kwamba nimezoea.